Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndau bado haujakata, bado naendelea kutupia mawe namna hii. Mpinzani hana nafasi, anakimbia vibaya sana huko aliko. Anaona ye Yanga ya hatari, Yanga moto, moto fire, moto combat. Naendelea kumimina, ngoja ninyamazisha sija kasi wakashindwa kuleta timu uwanjani. Lete maneno dada. Unasemaje? Au niendelee kumimina? Umeona mambo haya?
Burudani umeiona Utopolo?
Roho yangu yani mimi siwadai kitu chochote Yanga kia Mungu. Yani nimeanza kwa roho yangu tabasamu, moyo wangu unamwagilia moyo, anakuambia unakonga nyoyo zangu. Kwenye wiki ya mwananchi misimu iliyopita tulikuwa tunafungwa. Lakini kutukija kwenye ligi mwenye kupigwa kapigwa, watu wanaondoka na ndoo. Sasa msimu huu dalili ya mvua ni mawingu. Yani tumeanza mapema kwenye wiki ya mwananchi, kitu cha Msonda iko. Sasa walikuwa wanasema Yanga bila Fiston Kalala Mayele, wanakuambia Yanga hii si. Sasa leo alikuwepo Mayele pale. Sasa tushatoka mwendo wa kutetema, sasa tunaondoka mwendo wa mateka, mwendo kwapa zikiwa juu.
Mwendo gani sasa hivi?
Sasa hivi tumetoka mwendo wa kutetema, tushaachana nao. Sasa hivi tumekuja na staili mpya, mwendo wa mateka, mikono juu. Namna hii, mwendo wa mateka. Kwa hiyo tuambie Simbilisi, hili game tulolianzisha kwenye wiki ya mwananchi, hatuboi, hatupoi, hatupoozi. Nakwambia maji ataita mma safari, nakwambia.
Mwendo wa mapiano.
Nimekwambia huu mwendo wa mapiano watalia watu wengi. Hawa Kaizer Chiefs hawa, kuna kaklipu fulani kalikuwa kanatembea, wanakwambia anakuja Tanzania, wanakwambia Yanga waijui. Sasa mpaka hapo kawaulizeni, hivi Yanga mnaijua au muijui? Lakini mpaka hapo mkimuuliza mnamjua Msonda, wataitikia naam, kitu cha Msonda pa, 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 himo. Unaona bana.
Kwa kasi ile ya Musonda ambayo wameionyesha msimu ulioisha na kasi ile ile ambayo watu wanaifahamu, inatosha kusema ni pengo la Fiston Kalala Mayele.
Sisi kwanza tangia tuanze usajili wetu, hata kiondoka mtu tunayemleta anaziba pengo lake chap kwa haraka. Sisi sio kama watoto wa Mudi. Sisi mpaka tunachukua mchezaji tushampeleleza anakotoka. Huyu Yakudu huyu ambaye mimi namuita Mbappe ashawahi kucheza na Bernard Morrison. Mnajua ule uchezaji wa Bernard Morrison ndo huyu amecheza naye huko alikotoka. Unajua mimi nazungumza sana Kihehe. Sasa mimi naachana na Skudu na kuja na Mbappe. Bora nitamke Mbappe sasa. Mbappe aliyokuwepo Yanga. Unaona? Alafu ukiangalia huyu Skudu ambaye mimi namuita Mbappe ashawahi kucheza na Aziz Ki. Mnaona zile blockbuster anazopiga Aziz Ki. Sasa unamtoa, unamchukua Morrison, unamchukua Benanani, unamchukua Aziz Ki, alafu unamweka pale Skudu. Unaona kabisa kumbe Yanga haijapotea. Yanga tangia tuanze kufanya sajili hatunaga mbambamba, hatujawahi kuyumba. Sisi tunasajili wachezaji wapya ambao msimu uliopita hawakuwepo, lakini wenzetu wanakuja kutuletea Miquissone ambao tulishamuona hapa, kaenda kafeli kule, mwisho wa siku karudi tena. Sasa tunasema okay, rudisheni matapiki alafu tukutane Mkwakwani Tanga. Tutakachokwenda kuwafanya, tunakwenda kuwanyoa mpaka upaa. Huyu Kaizer Chiefs alimbomoaga chuma 4 Simbilisi msimu uliopita kwenye kombe la klabu bingwa.
Wanasema Kaizer ile sio kama hii.
Na walivyokuwa wanasema Yanga anakwenda kukutana na Kaizer Chiefs, Yanga inafungwa bila Mayele, kwa hiyo sabadilisha kauli. Wale watu hawaeleweki, kigeugeu kama bunduki. Ndio maana nimekwambia wale, kwanza ukitaka kujua timu nzuri anzia kwenye jezi. Nimezindua jezi ya Golden Nifu, ina maana jezi bora, timu bora. Wewe wenzetu timu mbovu, jezi mbovu. Ukitaka uamini hilo, angalia zile jezi zao. Ukiweka kibegi, ukiweka jezi watu wanakimbilia kibegi. Ina maana kibegi kina thamani kuliko jezi. Kwa hiyo jezi mbovu, timu mbovu. Kwa hiyo sasa hawa Kaizer Chiefs wanasema sio Kaizer Chiefs hawa. Mbona wakati wanateremka uwanja ndege walisema Yanga hawaijui? Je, kilicho walichokutana nacho huko ndani kitu cha Msonda. Sasa kawaulizeni kwenye gari yao kule. Waulizeni kwanza, Msonda mnamjua? Wataitikia naam.
Ninachokumbuka mimi mpira wa Miquissone ni mpira wa chama. Siku moja dabi hapa hapa kwa Mkapa mlichezea 4-1. Unaikumbuka hiyo Utopolo?
Kwanza nategemea kipindi hicho ulikuwa uongozi gani? Nakumbuka kwenye dabi unaizungumzia wewe, uongozi ule ulikuwa wa kaka yangu mwenzangu Mshindo Msolwa. Si ndio dabi unazungumzia wewe? Lakini safari hii mwambieni Yanga sasa hivi ina kiongozi bora, kiongozi machachari, Engineer Hersi. Kwa hiyo waambieni uongozi ushabadilika. Kwa hiyo nina mtu wa mpira, Engineer Hersi. Kwa hiyo waambieni kabla tujakutana kwenye kutafuta point hapa ligi, kwenye ligi kuu tutakapokutana wale watoto wa Mudi. Waambieni tarehe 13.
Kuna fainali kule Mkwakwani Tanga. Mimi tarehe 9 nakwenda kumwamba Azamu, nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azamu wala na kazi mbili, kuuza Azam Cola na kufunga madishi. Kwa hiyo Feitoto nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya, auze Azam Cola afunge madishi. Kwa hiyo baada ya hapo tarehe 10 nakaa pale pale Mkwakwani Tanga. Kipindi hicho mimi nishaingia namsubiria kati ya mshindi watoto wa Mudi dhidi ya Singida. Nakaa na Singida nawasikilizia. Namuomba kwa heshima na taazima Singida Big Stars, Singida nani yule? Naomba ajitoe mapema kwenye fainali, namtaka Simbilisi.
Crazy Rocket now available on PMBet.